Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz ametoka kuachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Sapampa. Ni ngoma ambayo of course mpaka sasa hivi inafanya poa zaidi. Lakini moja ya kitu ambacho najiuliza sasa hivi ni kwamba sina uhakika sana kama Diamond Platnumz ana beef na Davido. Maybe inaweza ikawa yes, lakini kwa upande wangu sijui na sikuwahi kujua kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana beef na msanii Davido kutoka nchini Nigeria. Sasa moja ya kitu ambacho kimekuwa ni kama vile aibu kwa Diamond Platnumz au kwa namna fulani hivi imekuwa ni kama vile kumshusha hadhi Diamond Platnumz, kuna moja ya kile ambacho ameweza kukiandika Davido. Nitakusomea hapa. Ameandika mengi mengi kidogo na akagusia, japo ameandika kimafumbo zaidi, lakini hata nikikusomea utajua kabisa kwamba ndani ametajwa Diamond Platnumz, lakini pia ameichana ngoma ya Sapampa kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo maudhui yake hayaeleweki, lakini yote kuna mengi zaidi ameweza kuyaongea kwenye hiki ambacho Davido ameweza kukiandika kupitia Insta story yake. Mimi nitakusomea hapa alafu utuambie unadhani kwamba Davido yeye alikuwa analenga kwenye lipi hasa, japokuwa kama nilivyokuambia kwamba ameandika mambo mengi sana kimafumbo mafumbo, lakini kaitaja humo ndani Sapampa kwa namna ambayo hata wewe mwenyewe ukisikia hiki ambacho ameweza kukiandika moja kwa moja utaamini kabisa kwamba Diamond ndiye mtu ambaye ameweza kuchanwa humu ndani. Sasa kabla sijaweza kukusomea, nikukumbushe tu na kuomba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Lakini baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa. Kumbuka hapa ndo mahali pekee ambapo wewe unakuwa unazipata zile exclusive ambazo maybe huziweza kuzipata mahali popote pale, kwa maana tunazidaka mapema zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakuletea wewe shabiki na una stay updated all the time. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe Channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haupitwi na info yoyote kuhusiana na macelebrity ambao unawakubali. Sasa Davido ameweza kuandika kupitia Insta story yake, na kama ulifanikiwa kupita pale usiku ya jana alikuwa ameandika, sidhani sasa hivi kama Insta story ipo, lakini nilifanikiwa kuipata na acha nikusomee hapa alichokiandika. Ingawaje Kiingereza chao kama hapo tunafahamu kidogo, kuna baadhi ya maneno kwenye kusoma kwake huwa ni ngumu, wana ile accent ya Kinigeria zaidi, so kuna baadhi ya maneno ukiona kama vile nimesoma tofauti na vile ambavyo pengine linavyotakiwa kuwa, it's okay, utanivumilia, lakini maana inaeleweka kile ambacho ameweza kukimaanisha Davido. Acha nikusomee hapa kwa original language ambayo yeye ameweza kuitumia, alafu in case utakuwa hujaelewa mimi nitakuletea hapa kwa Kiswahili pia, nitakutafsiria baada ya kumaliza hii ya Kiingereza ili uweze kuelewa zaidi. Davido ameandika kama ifuatavyo: Wahala for who no sabi the real sound. Some people them just they make noise, come and music, call and music. My brother, if not be for the ginger wey them collect from our Saudi brothers, some tunes go just they sleep for the corner. Nobody go hear em. Them go just they drop something wey no get head, no get tail. Alikuwa anamaanisha mkia hapa. Come they expect us to dance. Akaandika me, I dey my lane. They give una proper gebu, original vibes. No need to dey borrow person anointing to shine. If your talent solid, go speak for itself. But some people, them go they from say them sabi. Meanwhile, na ghost writers and featured artists, they kill them for head like dreadlocks. Jamaa akaendelea hapa chini kwa kusema kwamba and no is to be the baddest, you know? Now why some people go they envy, they throw sub, but we know they look face, we they focus on the doings. My fans know say I know they compromise. Now pure fire I they give honor every single time. So next time you hear some work song where just they survive because of guest artists, just know say na wetin it be. Alafu akamaliza kwa kusema kwamba originality over everything. Inaweza ni kitu fulani ambacho hakijaeleweka sana kwa sababu ya the way ambavyo tumeweza kuisoma, na hii ni kutokana na English yao ilivyo imekaa kaa kilugha lugha zaidi, so kuna baadhi ya maneno itabidi tu yasome kwa experience, lakini hayajaandikwa Kiingereza zaidi. So in case kuna baadhi ya maneno nimeyataja tofauti, basi nitakutafsiria hapa ili uweze kuelewa vizuri zaidi, kwa sababu imenichukua pia muda kuelewa hiki ambacho alikuwa amekiandika hapa, lakini Nimeweza kukielewa. So alichomaanisha kwa Kiswahili ni kama ifuatavyo. Shida kwa yule ambaye hajui mziki halisi. Watu wengine wanapiga kelele tu, wanaita mziki. Kaka yangu, kama sio kwa nguvu au mchango uliochukua kutoka kwa ndugu zetu wa kusini, alafu kwenye mabano South Africa, nyimbo zingine zingelala tu kwenye kona, hakuna mtu angesikia. Wanashusha kitu ambacho hakina kichwa wala mkia, alafu wanatarajia sisi tucheze. Akaendelea kwa kusema kwamba mimi nipo kwenye njia yangu, ninawapa mziki mzuri wenye vibe za asili mashabiki zangu. Hakuna haja ya kuazima mafuta ya mtu mwingine ili uweze kuangaza. Kama kipaji chako ni thabiti, kitajionyesha chenyewe. Lakini watu wengine wanajifanya wanajua sana, kumbe ni wasanii walioshirikishwa na waandishi wa roho, yani ghost writers, na ndio wanawabeba kichwani kama nywele zilizofungwa dreadlocks. Hapa anaendelea kwa kusema kwamba si rahisi kuwa bora zaidi, unajua, ndio maana watu wengine watakuwa na wivu, watatupa vijembe, lakini sisi hatutazami sura, tunazingatia matendo. Mashabiki zangu wanajua sisiti na waachia moto mtupu kila wakati. Kwa hiyo wakati ujao ukisikia wimbo mbaya ambao unaendelea tu kwa sababu ya wasanii wageni, jua tu ndivyo ilivyo. Uhusika wa asili kwanza. Sasa nadhani sasa hivi utakuwa unaelewa kile ambacho ameweza kukiandika Davido humo ndani. Kwa nini amemchana Diamond Platnumz? Ukiangalia vizuri amewataja wasanii wa South Africa kwamba ndio ambao wamebeba huo muziki, na anakwambia kwamba baadhi ya nyimbo nyingine kama isingekuwa ni mchango wa kubebwa na wale ghost writers, kwa maana wale waandishi nguli wa muziki, basi au waandishi, I mean, wasanii ambao wako famous zaidi, wanaojua muziki na wanaofuatiliwa zaidi, basi kuna baadhi ya ngoma zingeweza kulala tu kwenye kona. Alikuwa anamaanisha kwamba Diamond kama asingewashirikisha hawa wasanii kutoka South Africa, basi ngoma zake zisingekuwa zinafanya vizuri zaidi, na mengine pia ambayo nimeweza kusomea hapo hapo utakuwa umeelewa. Lakini mimi nimeelewa kwa namna kama hiyo hapo hivi, kwa sababu ukiangalia recently Diamond ametoka kurelease ngoma yake, alafu Davido anakuja kusema kitu kama hiki hapa hivi. Kwa upande wako unaweza kuwa umeelewa tofauti pengine na hiki ambacho mimi nimeweza kuelezea hapa kuhusiana na kile alichoweza kukisema Davido kuhusiana na hii ngoma ya Sasampa ya kwake msanii Diamond Platnumz. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Unadhani labda Davido alikuwa anamaanisha kitu kingine tofauti na hiki ambacho ameweza kuzungumza hapa? Lakini tunafahamu kwa recently, jaribu kupitia list ya wasanii wakubwa wa Nigeria ambao wame collaborate na wasanii wa South Africa, alafu ukija Tanzania utakuja kufahamu kwamba Diamond ndio recently amekuwa msanii wa mwisho kabisa kutoa hit pamoja na hawa wa South Africa. So unadhani Davido alikuwa anamaanisha nini hasa kwenye hii alichoweza kukiandika? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.